What's up guys, ladies and gentlemen, karibu sana. Leo kwenda kuangalia jinsi ya kuweza kutengeneza mwandiko ama hati, how to make your font style, your own font style. Make sure kwamba una subscribe, lakini pia una share na marafiki video hii. Usisahau kucomment hapo chini kama utakuwa una swali la kuuliza. So jinsi ya kuweza kuweka ama kuseti font style ni rahisi sana. Cha kwanza mimi nitakwenda kwenye Google Chrome ama browser yote, halafu kisha ingia hapa kwenye Google, search kitu kinaitwa calligraphy.com, calligraphy.com. So ukisha search, kwa mfano hapa tuna search calligraphy login, hii hapa website. So utakwenda kwenye hapa, utagonga sehemu ya login. Kwa kuwa mimi tayari hapa niko username yangu na password yote, utakwenda uta register kama bado. So uta register for free. So mimi nisha register for free, nita click sehemu ya login ili iweze kuniingiza ndani. So ukishaingia ndani hapa kuna sehemu ya ku create a template, utagusa hapa kwenye create a template. So unaona hizi namba unazoziona hapa, hizi ndio template. Hakikisha unachagua minimal, halafu na kwenda ku select hii template, halafu unagusa sehemu ya download template. Baada ya hapo kwenye download template utakwenda size of template Excel, cells awe wewe utachana nayo hizi kwenye cells. Okay, 1 2 3 inakuwa na cells 3, inakuwa to set cells 2. Sawa, inakuwa tuweke 3 vile vile cells 3, halafu utakwenda uta download hii template. Ukisha download utakwenda kuchagua sehemu imeandikwa hii calligraph template. Ukisha kwenda ku nani, unakwenda ku set ku download. Kisha download una select sehemu pale ilipo, kama hii hapa tutakwenda tuna print. Okay, hii hapa tuna open. Kama pata kuona hapa amekuandikia herufi, namba, so utakwenda utazijaza na peni kama zilivyoandikwa. Utakwenda kujaza kupitia peni yako kama zilivyoandikwa hapa. So utakwenda uta print. Kama una printer uta print, kama hauna printer unaweza ukazisave kama PDF alafu ukazichora kupitia touch ya simu yako. Tafuta software yote ambayo inaweza kuedit PDF. So mimi na print ya kwangu.
Okay, so baada ya kusha kuprinti hizi peji zangu zimekuja mbili design hii kama utakuona. Imeanza numbers, ikaja alphabet, small letter and capital letters. So utakwenda kutumia peni kuweza kurefill hizi namba zako zote. So kama hapa nitakwenda kuziandika.
Guys, tumesha fill zote kwa kalamu, tumefill zote kwa kalamu. So tunakwenda kuskani kwenye kompyuta. Guys, so baada ya hapo tutakwenda kuskani kwenye kompyuta, tunagonga scan, tunakwenda kuskani, lakini kama hauna scanner unaweza ukaskani kupitia hata scanner ya simu yoyote ile kama utakuona. So utakwenda kuskani na scanner yoyote ama utapiga picha. Mimi natumia scanner hii hapa ya Epson, nitakwenda kuskani kwa mfumo wa picha tu kawaida. So imesha skani hapa ya kwanza hii hapa, mwa tumejaza na peni kawaida hii. So nakwenda kuititle hii, nitaita J hand, J hand hiyo hapo. Kwa hiyo nitakwenda kuskani ya pili kwa sababu zimeenda peji mbili. Kama ni moja utaskani hiyo hiyo moja. Tunaskani tena peji 2. Okay, na hii hapa tutakwenda kuisave J J hands 2 kwa sababu ziko 1 na 2, J hands 2. So baada ya hapo tutarudi kwenye browser yetu ya internet hapa katika sehemu ya calligraph ambapo ndo tuliishia baada ya kuprint. So baada ya hapa tutasogea sehemu imeandikwa my font. Hapa kwenye my font ambapo tumeifika sisi, hizi ni za mwanzo ambazo nimefanya. Cha kufanya utakwenda kugusa sehemu imeandikwa upload template, alafu tutachagua upload. Hapa tutakwenda kuchagua ile J hands. J hands 1 ambayo ndo hiyo, nita open, nitakwenda tena kuchoose, nitaweka tena ile J hand 2, J hand 2, umeona 1 and 2. So baada ya hapo utakwenda kuzi upload. Okay, so baada ya hapo kama utakuona, baada ya hapa zile tulizoskani zote zimekuwa applied humu ndani, zote zimekuwa applied. So baada ya hapo utakwenda kugusa sehemu ya add character to your font. Baada ya hapo utakwenda kugusa sehemu ya tatu inayofuata inaandikwa building your font au building font. Utakwenda kuipa jina hapa unahitaji. Mimi nitakwenda kuiita J hands kama vile vile J hands. Ukishaandika J hand utakwenda kubuild. Kama unavyopata kuona hapo imekuambia spacing iwe na ukubwa gani wa spacing, ukaribiano wa maandishi, spacing unaweka spacing gani? Mimi naweka spacing ndogo. Baada ya hapo nakwenda kudownload hii space hii option ya kwanza. Hii hapa tayari kisha download, nita download tu na hii nyingine kwa tahadhari ama kwa mfano. Nikisha download tayari nikimaliza, cha kwenda kufanya itabidi niende huku nilikomaliza kuzidownload, nita redirect kule iliko kama hii hapa. Kuna J hands regular, nitakwenda kuandika J hands 1, alafu hii ya pili nitaifanya J hands J hand 2. So baada ya hapo utakwenda kwenye sehemu ya searching bar. Kwenye searching bar ya PC yako hapo utaandika neno fonts. Kisha andika hii fonts, utakwenda kuchagua sehemu imeandikwa view installed fonts ambayo imetokea kwenye control panel. So cha kwenda kufanya utakwenda kwenye hii J hands, unaziselect hizi J hands, ama aidha unaweza ukacopy, unaweza uka install mfano utakwenda kuziinstall kawaida hapo. Itakwambia the J hand font is already installed, do you want to repress it? Utabonyeza no, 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 yes, ili iweze kurepress J hands. Kama atakuona tayari ishakwenda kuinstall J hands. So kama ikikuuliza utagonga yes. So tutakwenda kutengeneza document mpya, tunaipa title laboratory test. Tutakwenda ku open hii test, tutakwenda kuandika labda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Halmashauri ya wilaya, hivyo uta control all. So kwenye hii font tutakwenda kuandika J hands, JH, tuna search ili kama ipo tayari. Anasema if you continue to JH will be saved as a current font. This font available on the device you are currently using. Use another font and for printing for the boss. Do you want to continue? No. So hii J hands inavyoonyesha haijakuwa applied. Hii J hands bado haijawa applied. J. So mara nyingi nashauriwa ukirestart mashine ikizima ikiwaka inakuwa automatic installed. Kama utakuona hapa, mfano kuna hii Jiriwa font ambayo nimeweka mimi, ni jina langu ni Jiriwa font. Tutumie mfano hii. Umeona hii nimeandika mimi, so naweza nika site nika center, naweza nika increase spacing kama utakuona hapo. Hii ni ya mfano tu, lakini ile bado haija apply hapa juu. Ukirestart mashine yako ikizima ikiwaka tena itakuwa sawa kama utakuona. Okay, unaweza weka font size hivyo.
Kama utakuona kila kitu fresh, unaweza uka edit ukafuta kila kitu kama kawaida. Asante sana, naitwa Swaibu Hassan Jiriwa na hii ni JIRIWAS TV.